Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi wa wanyonge, mjumbe mtarajiwa wa Embakasi Central 2027.
Kabisa.
Na kabla nisungumuze, nataka kuomba wanabunge la Jacaranda. Bunge hili iko kwa mkono ya wanajakaranda, haiko kwa mkono ya mtu ambaye ameisha, mtu ambaye content yake imeisha, haiko kwa mkono yake. Bunge hili lilichaguliwa, bunge hili iko kwa one term na iko kwa two term. So kama mtu ameisha, kama utamu wa Big G, asidhani ya kwamba bunge atapanga. My friend, tafuta kazi ya jua kali, enda ubebe kokoto, beba simiti, beba mawe, nusombe maji.
Usombe maji.
Hii nataka kusema bila uoga ya kwamba mtu wowote ambaye anataka kukua hapa aningoje 2028 Januari kwa debe,
Rais Jowi.
Tarehe 4.
kwa sababu huwezi kuwa hapa hatutaki mtu wa one term.
Kabisa.
Huwezi kuwa hapa mtu wa two term, huwezi saidia.
Hello?
Hatuwezi kuona chuki ni kila mtu. My friend, this bunge is independent. Mimi nita protect mtu wa one term, nita protect mtu wa two term. Ukiisha kisiasa, my friend, endo limi kwenu.
Itera Migori, Rais Jowi.
Endo limi kwenu. So, Mheshimiwa Spika na wanabunge, this bunge is independent. So kama mtu anapanga, sijui anapanga nani, my friend, enda upange ni uoshe vyombo kwako.
Hello?
Niko hapa until 2028 Januari tarehe 4.
Yes. Poa.
Yes.
Tupataneni kwa debe.
Enda ulipe nyumba
Hapo nimetoka.
na ubuy food.
Mambo ya sijui hii siasa yenu, mimi nataka niulize tu Wajaluo wadogo tu, Wajaluo wenzangu.
Sasa utafanya vile nimekuambia.
Ndugu zangu, siasa unafaa kujiuliza. Tumepinga serikali zote. Mnataka kupinga hadi mbinguni?
Yawa.
Bado mnapinga tu Ruto, mnataka nini?
Aende.
Aende wapi?
Nyumbani.
Unajua, mimi nauliza swali rahisi ndugu zangu.
Rais Gunsu wako nyuma yako.
Serikali ya Kenyatta tukasema kwamba tafadhali tukue in order. Tafadhali ati ya kwamba Kenyatta ni mbaya. Alitoa Odinga kwa serikali. Serikali ya Moi tukasema Moi ni mbaya. Ya Kibaki mbaya. Uhuru Kenyatta mbaya. William Ruto mbaya. Yaani Mjaluo anapinga kila kitu. Yaani damu ya kupinga ililetwa kwetu.
Watu wanauana.
Yaani tunapinga tu kila kitu.
Ngoja tunyamaze hapo.
Ndugu zangu, mimi nataka kusema hivi. Afadhali serikali hii kushinda serikali zote ambayo imepita. Na sababu nitawaambia sababu zangu. Niambia sababu zangu.
Yes.
Nataka kusema sababu yangu tafadhali, hii si rally.
Leta mic huyu mzee aongee.
Hii si rally. Kwa sababu gani? Sisi independent leo hii naweza toka niende Migori kwetu nione like 20 kilomita ambayo imepigwa lami chini ya Mheshimiwa William Ruto. Na hesabu niseme constituency A, constituency B, ambapo ilishinda Uhuru Kenyatta, ilishinda Mwai Kibaki, ikashinda Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi. But kwa sababu gani? Mimi nataka kusema bila uoga ya kwamba hao watu wa Kikuyu wamejua kwamba ukishagawanya Wajaluo uchukue wachache wapee pesa, watakuwa wanapigana wao kwa wao. Na ndio inafanyika saa hii. Ndio inafanyika.
Divide and rule.
Wapeleke rally ya Linda Mwananchi Central kwanza tu test. Western Luo Nyanza Mombasa. Western Luo Nyanza Mombasa. Kwa sababu gani? Wale wakubisi wanasema William Ruto sisi hapa tutaki kelele, wacha watu pige kelele kivyao. Then unakuja hapo unasema William Ruto one term. Wewe ndio umewekwa one term Mjaluo, toka kwa serikali uende Mkikuyu ndani ya serikali. Na hii ni kitu muoni.
Wanakaa State House sana.
Ndugu zangu, tuwache kudanganyana wa ndugu zangu. Tuwache kudanganyana ndugu zangu. Serikali inalindwa. Sasa hivi Kikuyu Gachagua anasema one term. Na ukienda hapo hapo unapata Gachagua huyo hawezi tukana Alice Wahome.
Ngano.
Unapata Gachagua huyo huyo hawezi tukana Kabogo.
Kabogo.
But Mjaluo anaita PS idiot. Anaita PS ama anaita CS ati senzi. Senzi fulani hapa tulimpea kazi. Really?
Sangwenya.
Then tunakuja hapa tunasema William Ruto one term. For what benefit? Kwa sababu mdosi wangu imenunuliwa, sasa anakimbia na kili yangu, mimi sina kili. Mdosi ndiye amepewa kili yangu. Ndugu zangu, tusizungumze kweli ya mambo tunaona. Hii ndio serikali ambapo since independent unaweza enda uone janja vijana wamepewa IDs zaidi ya 300,000, 300,000 ambayo wamepewa IDs ambayo haijawahi kufanyika kwa serikali yoyote.
Ngano. Owacho mana milo lawe kabisa.
Hii ndio serikali jamii wa Somalia wanapewa kitambulisho.
Hii ndio serikali ambayo wale ambao walikuwa wanadunishwa, walikuwa wanabaguliwa, wamepewa kazi. Then unakuja hapa unatupigia kipindi. My friend, mimi naulizanga simple. Serikali ya Uhuru Kenyatta miaka 10 alijenga 11,000 kilomita. Luo Nyanza alijenga kilomita ngapi? 11,000. Nauliza wale ambao wanasema one term. William Ruto Migori kwetu naweza hesabu 2000 kilomita ambayo amejenga. Ukienda Kisumu utahesabu Homa Bay the same, Siaya the same. But uko hapa unatuambia one term kwa sababu Gachagua amemwaga pesa, Uhuru Kenyatta amemwaga pesa, sasa nataka kukaa watu. Bwana, mimi nataka kusema narudia. We will protect William Ruto ili zile maendeleo inafanywa na kina Omollo, ili ile maendeleo zile ambazo tunaona kwa niaba ya Mheshimiwa PS izidi kuendeshwa mbele. Sai the first time since independent ndio unaweza ona kwamba Luo Nyanza magrupu zinapewa pesa kata si nani, Mheshimiwa Daktari Raymond Omollo. Hii ndio serikali ya kwanza unaweza ona kwamba people like Mheshimiwa Mbadi wanapeana pesa nini ya kibiashara since independent. Then wewe uko hapa kwa sababu divide and rule ya watu wachache kutoka Mlima Kenya. Sasa Mjaluo anaimba one term kwa sababu gani? Mdosi wake amenunuliwa. Tuamuke kwa sababu siasa is about interest. Interest jamii yenu mnapata nini? Mimi nafurahi na namna Omollo anasaidia jamii yetu, nafurahi zaidi. You don't blame William Ruto too much. Laumu viongozi wenu. Saa hii Omollo ako pale, vitu zinatengenezwa vizuri, vitu zinanyoroshwa sawa sawa, wamama wanapangwa, vijana wanapangwa. Then wanatuambia sasa tuondoe William Ruto kwa sababu Gachagua alitimuliwa kwa serikali. Sasa Gachagua anataka tumie influence ya Jaluo kusumbua William Ruto atoke kwa serikali. My friend, naambia William Ruto unakaa hapo na matako mbili until 2032. Na matako mbili, my friend.